Hii ni dozi juu ya dozi kwenye cha asubuhi.
Mtazamaji wa PMTV Tanzania, asante kwa wewe ambaye umeendelea kuwa nasi na unashirikiana nasi, unahakikisha hapa ndipo unapata habari zako kwa usahihi zaidi. Sasa nimekujuza wakati tunaanza kuhusu Super Royal Sports ambayo ni moja kati ya promotion ipo kwenye PMBet. Sasa ninakupa tena promotion nyingine hii ambayo hii ni kabambe zaidi na kubwa zaidi. Hii ni Royal Win Plus. Royal Win Plus hii inahusisha michezo ya kasino ya mtandao ambapo kuna michezo zaidi ya 5,000 inayopatikana kupitia tovuti ya pmbet.co.tz. Kupitia huko unaweza ukacheza tu mchezo wowote ule wa kasino kuanzia kiasi cha shilingi 500 na kuendelea, iwe milioni 1, 100,000, 500,000, ni wewe sasa. Na ukifanya hivyo unajitengenezea nafasi ya kuwa mshindi wa ndinga aina ya Toyota Harrier ama Nissan X-Trail ambazo zinatoka kila kukicha. Zaidi ya hapo kuna kiasi cha pesa kama kiasi cha milioni 1 ambacho kinatoka kwa watu watano kila siku. Ni hela ya kwako hiyo. Wewe ni mwekezaji na sisi tunathamini pesa yako. PMBet ni sehemu sahihi. Kama hujawahi kucheza, kama ndio mara kwanza unasikia kuhusu PMBet, basi hujachelewa, kimbilia sasa hivi kwenye tovuti yetu ya pmbet.co.tz, ingia kwenye kujisajili, jisajili pale, utaletewa sehemu ya kuweka promo code, weka PMTV ya herufi kubwa. Baada ya hapo utakuwa una nafasi ya kuanza kucheza michezo ya kasino ambayo inapatikana kupitia PMBet na ukawa moja kati ya wanufaika wa promotion ya Royal Win Plus. Karibu PMBet. Bana, sasa kwenye dozi juu ya dozi ndugu zangu.
Ndio.
Tunauliza. Je, maandamano ni suluhu ya matatizo ya wananchi kwa sasa nchini Tanzania? Maandamano ni suluhu ya matatizo ya wananchi kwa sasa hapa nchini Tanzania? Juma,
Maandamano ni suluhu
ni suluhu ya matatizo ambayo Watanzania wanayo kwa sasa hivi?
Kwa sasa hivi? Nifikiri kwa labda kwa siku zote. Unajua kwa sasa hivi kutokana na hali ambayo tunayo, sawa, mimi naweza sema kuna shida nyingi sana katika jamii yetu.
Ndio.
Matatizo yapo mengi sana katika jamii yetu. Na ila kwa hali ambayo ipo sasa hivi kutokana na matukio ambayo yanaendelea hivi sasa, kwa mujibu wa katiba yetu kila Mtanzania ana uhuru wa kutoa maoni yake.
Ndio. Ndio.
Isipokuwa tu afate zile taratibu, asije akateleza akavunja sheria za nchi, kwa sababu kuna kutoa maoni afu pia kuna kutuhumu.
Ndio.
Wakati mwingine kutuhumu unaweza ukaambiwa haya, tuambie sasa, thibitisha.
Thibitisha. Ndio.
Wewe umesema hivi hivi, mhusika ni huyu, thibitisha. Pale unakuwa haujatoa maoni.
Naam.
Umemtuhumu mtu afu umekwenda umevunja sheria, mtu atakupeleka mahakamani. Tukija katika swala la maandamano, kutokana na hali hii ambayo imetokea hivi sasa, wananchi wana wajibu.
Naam.
Maandamano ni wajibu, maandamano ni haki. Isipokuwa tu zile taratibu za kisheria zinafuatwa, kwa sababu katika maandamano bado kutatokea pengine uvunjifu wa amani. Kwa hiyo maandamano ambayo yatakuwa yamepata kibali cha jeshi la polisi, mimi naita ni maandamano halali kabisa, tofauti na kile ambacho mtu anaweza kusema tunaweza tu tukaandamana. Je, polisi waote tu njozi kwamba mtaa nyuma hapo kuna watu wanaandamana wakaja? No, mnaweza mkaanza kuandamana alafu polisi hawana taarifa, hawajatoa kile kibali ama hawajaruhusu, nyinyi mkaanza tu kuandamana, zikaja zikatokea fujo pale, mali zikaharibika za raia, watu wakapoteza uhai ama watu wakaumia, then ndo polisi wanakuja, afu baadaye tutakuja kusema polisi hawajibiki, polisi hawakuwepo, watu wameuawa.
Ndio. Hawajibiki.
Kwa hiyo mimi nafikiri maandamano yafuate taratibu. Kipindi kama hiki sawa ni kigumu, lakini maandamano yafuate taratibu.
Katika namna nzuri, kama sijakukosea, maana yake watu waandamane.
Katika namna nzuri tutoe taarifa.
Yani
Tunahitaji kutoa ya kwetu, mje mtulinde.
kwamba watu sasa waandamane tu, hakuna shida.
Lakini mje mtulinde kwa sababu tuna jeshi la polisi.
Ndio. Ndio.
Lakini tukianza ile ghafla Vu. Sasa watatokea wengine wana nia mbaya.
Mm. Mm.
Kuna mtu atatumia kile kigezo cha nyinyi hapo, haki yenu kuandamana, lakini kuna mwingine atatumia kile kigezo kwenda kuvunja amani, kwenda kuiba.
Mm. Mm. Mm.
Ndio kitu ambacho serikali inasisitiza hilo kwamba tusiandamane tu, lakini jeshi la polisi linapopewa taarifa nalo pia litoe baraka.
Naam. Mm. Mm. Naam.
Lakini wao wanaposema jamani msifanye hivi, wanajua kuna wengine watatumia ule mwanya.
Mm. Mm.
Sawa, watakamata wale ambao wamefanya zile fujo, wamefanya uhalifu kama alivyosema Tundu Lissu, lakini inaweza wakati mwingine ikawa too late.
Mm. Mm. Mm.
Polisi hawakujua kama nyinyi mtapita huku, mlisema mtaandamana huku, kumbe kuna wahalifu wana maandamano yao wamepita mtaa mwingine.
Mm. Ndio. Ndio. Ehe. Naam. Kwa hiyo sisi tutakuja hatujui nyie ndo nyie ndo nyinyi ama nyie ndo wale.
Kwa hiyo nyinyi ambao ndo nyinyi kwa ndo hivyo mimi naweza nikasema hivyo kwamba kuandamana kwa kufuata taratibu.
Ndio. Bwana mchungaji, kwako hii unaionaje?
Ya maandamano.
Ya SSS SSH ipo hapo.
Mimi nitakuwa tofauti kidogo na mtazamaji anayenitizama anaweza akanishangaa kwa sababu maandamano, mimi ninavyojua maandamano yanatumika kwa ajili ya kupinga kwa kitu kupingwa kwa kitu fulani ambacho kinaonekana hakiko sahihi kwenye jamii.
Ndio. Ndio. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Sasa swali uliloniuliza mimi, maandamano haya ni yana umuhimu wowote?
Ndio.
Mimi kwangu hayana umuhimu. Kwa sababu hayo maandamano yanaweza yakawa yamefanyika na kitu fulani.
Mm. Ndio. Ndio. Ndio.
Wananchi wanatakiwa wajue. Unajua kuna maandamano yanaweza kufanyika labda kama hayo maandamano. Maandamano yanafanyika na chama cha Chadema, sawa?
Ndio.
Wanapinga kupotea kwa wao viongozi wao. Lakini wewe unaweza ukafikiria labda ni maandamano kwa ajili ya chama cha Chadema.
Ndio.
Sasa tujue tuna vyama vingi pale.
Ndio.
Tuna CUF, tuna ACT, tuna je, hao nao ulishawasikia wakiandamana kwa maandamano hayo ya kupinga?
Mm.
Unajua hivi vitu watu wanaviwekea tu utashi kwa ubinafsi.
Mm. Ndio.
Maandamano katika nchi hizi za maendeleo ya hali ya chini wanasema lowest development country.
Mm.
Wanasema ni magumu kwa sababu you cannot apply fact in lowest development country.
Mm.
You cannot apply. Yaani ukitaka kuapply fact ndio hayo kama una force maandamano kwamba hichi ni hivi.
Mm.
Hamna fact bado hadi sasa kwamba tunachoandamana kudai ndio hivyo kweli.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo sasa kama sio hivyo, it's better tusubiri kwamba kipi ni sahihi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa mimi siwezi kuona maandamano hayo mimi kwangu yana nani sana, kwa sababu mimi kwa upande wangu mimi nafanya matendo ya kiroho, huduma za kiroho ni tofauti na maandamano, lakini kwa Mtanzania mwingine yeye anaweza akaona yana umuhimu.
Mm. Ndio. Ndio.
Sasa wewe swali kwa sababu muuliza kwa nchi nzima, haya hawezi kuwa muhimu kwa nchi nzima.
Ndio. Ndio. Mm.
Haya yanaweza kuwa muhimu kwa watu fulani.
Kwa kundi fulani.
Kundi.
Naam.
Haya maandamano ni ya kundi fulani.
Ndio.
Labda nikuelewe, umenijibu vile.
Lakini hawa si wanapambania maslahi ya Watanzania wote ikiwemo wewe mtumishi.
Hapana, nirudie tena hapo vizuri kwenye hii mambo, na watu wanatakiwa wajue kwenye mambo ya siasa.
Mm. Mm.
Kwenye siasa watu wanasema tunapambania hichi, lakini kumbuka kila mtu ana mambo yake ameshika.
Mm. Lakini hoja ambazo zipo wazi kimaandamano ya kawaida, watu wanapambana kwa ajili ya kufanya reforms fulani, kufanya ni mageuzi kwenye jambo ambalo limeonekana sasa imepitiliza. Je, hayo ni sahihi kufanya hivyo?
Maandamano ni sahihi, lakini je, maandamano tunayoandamana ni nini hasa tunachotaka? Ndio hapo kunakuwa tofauti.
Tunaandamana, tunataka jamii iwe salama katika utekaji, katika afya, katika sekta mbalimbali ambazo tunaona vitu havifanyiki. Je, hayo ni sahihi?
Sawa, tunaandamana tunataka jamii iwe salama, lakini ni jamii ipi?
Ndio.
Kwa sababu mimi ninaweza kuwa naweka doubt sasa hivi, naanza kuweka kwele.
Mm. Mm.
Mfano kutekwa, labda mfano tumetokea wanatekwa viongozi wa Chadema tu.
Mm.
Sasa unataka kuangalia vyama tunavyo vingi.
Mm.
Tuna TLP, tuna vyama vingi, lakini hawa viongozi wengine nao hawatekwi.
Mm. Mm.
Unajua, ngoja nikwambie, unajua unapoona vitu vinaingia watu wanaweza wakaviangalia tu kwa udogo, lakini vitu vina mapana sana.
Mm. Naam.
Kwa hiyo mimi swali lako lilonipa kwamba maandamano yana umuhimu, hayana umuhimu sana, kwa sababu yangekuwa na umuhimu kwa jinsi yanavyoigusa jamii.
Mm. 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 Mm.
Mfano mimi kwangu maandamano yangekuwa ni maandamano labda watu yani serikali, watu kwa ujumla hawajalipwa mishahara yao, Labda watu kwa ujumla, kuna shida ya upatikanaji wa mbolea, watu kwa wakulima, yani inawagusa watu kwa sababu wale wakulima wale wanazalisha bidhaa ambayo ina maana ni mazao,
Mm. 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 Naam.
wanatumia jamii, yani wananchi.
Wana jamii kwa ujumla.
Lakini hiyo inaweza ikawa nao ni ya binafsi tu kwamba ni chama.
Mfano juzi kati, mchungaji, juzi kati hapa hapa Dar kuna wafanyabiashara walifunga barabara kwa kuvunjiwa vibanda vyao.
Mm. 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 Mm.
Nafikiri ni Kigamboni waliandamana.
Mhm. Mm.
Yale ni maandamano ambayo ukiangalia yana msingi kwa sababu wanadai kitu ambacho kilikuwa kinahitaji majibu ya haraka, umeona eh?
Mm. Mm.
Wapo katika biashara, wamevunjiwa vibanda vyao,
Biashara.
Mm.
wakaandamana. Kwa hiyo ukiangalia pale ni jamii nzima ya lile eneo ambao wanafanya zile biashara walikuwa na haki ya kufanya hivyo baada ya kuona sintofahamu, na hakuna kitu kibaya ambacho kilitokea.
Mm. Mm.
Lakini tukija katika maandamano ya siasa yanakuwaga na mambo mengi sana, jaziba zinakuwa nyingi sana, umeona eh?
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukiangalia kama wangesema kwa nchi nzima
Mm.
na watu waridhie,
Mm.
hiyo angekuwa wako sahihi. Lakini ukisema kwa chama, mwingine anasema mimi sio Chadema,
Ndio. Mm.
Unaona tunapata majibu hapo. Tunapata majibu.
mwingine mimi niko ACT, mimi niko CUF.
Na Chadema, lakini wao ni kama tu viongozi, kama wao ndo wamelianzisha ile swala, lakini wanasema wananchi wote, yeyote ambaye anataka mageuzi fulani tuandamane.
Sawa, lakini kipaumbele si wale watu hao ambao wamepotea,
Umeweka vizuri sana Juma. Umeweka vizuri sana.
Mm.
Lakini mbona kuna matukio ya mtoto wa simu yule, sawa, ingawa wamekamatwa wale, lakini tunataka kama yale asijirudie.
Sasa Sasa yote hayo yanakuja katika kuboresha mifumo ikiwemo ya kipolisi labda, ambayo sasa tuandamane, tukirekebisha kwenye utekaji wa kisiasa tutaingia katika ulinzi wa jamii pia. Hauoni ni wakati sahihi pia?
I see. Kwa hiyo mimi nafikiri kama nilivyosema, turudi pale pale, maandamano yafuate taratibu.
Mm. Ndio. Bana, asante, asante. Bana, hii hoja
Hii hoja nzito hii.
Nzito.
Nzito.
Tupo katika
hii nzito.
Hii kwa kweli tunalijenga taifa.
kujenga taifa moja.
Hii ndio.
Lakini tunatakiwa tuwe makini
Ndio.
Turudi pale pale kwenye kauli ya turudi pale pale kwenye
kabla tusije tuka
Ndio.
kauli ya Mheshimiwa Doto Biteko, tuyaheshimu mawazo ya wengine.
Ndio. Tuheshimu mawazo ya watu.
tuyaheshimu jamani.
Kwa hiyo na mimi ndugu zangu hapa ninaheshimu mawazo yenu, tunaheshimu na mawazo ya wale ambao wanataka kufanya hayo.
Heshimu mawazo ya wengine. Heshimu mawazo ya wengine.
Mimi narudi kule kule, hakuna kitu kizuri sana kama amani.
Ndio.
Ni amani
Ndio.
Basi, yani tuangalie
yani kweli.
Amani.
Sasa umeona hapo inaingia mawazo ya vyombo vya dini ya madhehebu, wao
watu wanavyojivunia jamii.
Ndio.
wanataka amani.
Amani.
Wao waangalii sana hili swala kwa viongozi wa Chadema kuandamana.
Ndio.
Wao wanaangalia kwa amani ya Watanzania kuvurugika.
Upatanisho kati ya
Ingawa hoja yao ina
Upatanisho.
ndio.
msingi kwa sababu leo hii imefikia hatua wakati mwingine mtu unajihisi natekwa juu muda wote, mimi nitatekwa.
Haupo huru katika nchi yetu.
Nipo kwenye gari yangu lakini sina amani, nipo katika nani basi sina amani, naweza nikafuatwa na watu wakanishusha katika basi mimi wakanichukua.
Ula amani. Naam. Ndio. Ndio.
Yaani bado sasa hivi katika hiyo hali kila mtu ana wasiwasi.
Naam.
Kuna hoja za msingi za kuwasilisha
Ndio.
haya madai ama haya malalamiko, kuna wanahoja.
Naam. Ndio. Naam.
Lakini tuangalie pia kwa kipindi hiki jaziba iko juu sana.
Mm. Mm. Mm.
Serikali imeshasimamia, imeshasema inafuatilia, Mheshimiwa Rais kashaagiza.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tuwe na utulivu kidogo.
Subira.
Naam. Bana, hiyo ndiyo dose juu ya dose. Tumeiweka dose kubwa kweli kweli na tumeweza kuisambaza kadri tulivyoweza. Twende moja kwa moja tuangazie kipengele chetu cha mwisho ama segment ya mwisho kwenye cha asubuhi ni unafahamu au ni kufahamishe.